Mama Ruta, ndugu Ayakuze CEO wa Twaweza, ndugu Joseph Mbando consultant wa Twaweza, na nakupongeza kwa kazi nzuri, viongozi mbalimbali wa serikali na watumishi wa umma mliopo, wanafunzi wakiwepo wanafunzi wa UDOM na walimu wetu ambao leo mmetuonesha mambo makubwa hapa. Ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia sote afya njema na kutufikisha siku ya leo, na nitumie fursa hii kuwakaribisheni wote hapa Dodoma, na nawashukuru sana taasisi ya Twaweza kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu sana. Siku ya mwanzo mlipokuja ofisini kwangu mnazungumzia habari ya KiuFunza, sikuwa na waelewa elewa. Mlipokuja mara ya pili mkaniachia ile machapisho, nikafahamu vizuri, lakini leo nimedhihirisha faida ya kazi kubwa mlioifanya. Hongereni sana. Lakini pia nichukue nafasi hii, nimeambiwa yupo pia Rais wa CWT Ndugu Mkoba mstaafu. Umeshastaafu, hatujachagua mwingine. Bado tunakutambua, bado tunakutambua. Karibu sana. Kaeni nichukue nafasi hii kwa kweli, kusema kweli, kuwapongeza sana Twaweza kwa jitihada zao kubwa katika kukamilisha utafiti huu, na leo hii sote tumeshuhudia tukio la kuwapatia walimu bakshishi au zawadi kwa kazi nzuri walioifanya na matokeo mazuri ya kukamilisha, ya kufaulisha wanafunzi wao kupitia matokeo ya kujifunza wa darasa la kwanza, la pili na la tatu. Uzuri wa programu hii ni kwamba unalipwa baada ya matokeo. Sio maneno maneno. Baada ya matokeo alafu unalipwa. Kwa hiyo ina involve process kwa sababu hamjipimi basi wenyewe. Kwa hiyo mnapimwa na watu wengine. Kwa hiyo upendeleo haukuwepo. Mimi naamini washindi hawa ni washindi wa kweli kabisa. Hongereni sana. Ndugu washiriki, waheshimiwa viongozi wa bunge na wote mliopo hapa, serikali kwa upande wetu tunatambua na kupongeza jitihada zinazofanywa na Twaweza na katika kutafuta majawabu ya kuinua kiwango cha elimu hapa nchini. Lakini aidha pia niwapongeze kwa kazi nzuri walioifanya kupitia utafiti wao wa kuainisha utoaji wa motisha kama kichocheo kwa walimu na kuongeza jitihada ya kufundisha kwa matokeo mazuri. Malipo kwa walimu haya kama nilivyosema yanafanyika baada ya kutoa matokeo. Utaratibu huu ni mzuri sana. Utafiti huu, ndugu washiriki, unaleta pia mjadala mpana zaidi wa kupata kukubaliana juu ya namna bora ya kutoa bakshishi kama kichocheo cha kuleta matokeo chanya katika ufundishaji binafsi. Mimi ninaamini kupitia utafiti huu kuwa kuna nafasi kubwa ya kupata matokeo mazuri kwa utoaji wa motisha kwa walimu. Kwa hiyo sikatai kabisa kwamba kama motisha ikitolewa inaweza ikawa kichocheo cha walimu kufanya vizuri, lakini pia kichocheo kwa wanafunzi kufanya jitihada katika kujifunza. Na kama nilivyosema awali, utafiti huu unatupatia nafasi sisi washiriki na wadau mbalimbali wa elimu hapa nchini kutafakari kwa kina na ikiwezekana kuangalia namna bora ya kuanza kutekeleza mpango kama huu kwa kushirikisha nchi nzima, kwa nchi nzima. Wenzetu wamefanya kwa mikoa, kwa halmashauri 21. Inawezekana kabisa tukaweza kufanya hivyo kwa nchi nzima, kwa sababu hapa sio swala tu la rasilimali, ni kwamba mnaamua kuzitumia rasilimali hizo kwa utaratibu gani.
Wenzetu wa Twaweza wametumia kiasi cha milioni 251 kuweza kutoa zawadi hizi ambazo zimefanya motisha, na bila shaka hawa ambao wamekuwa motivated wataendelea kuwa na moyo huo siku zote na kuendelea kutoa matokeo chanya wakati wote, kwa sababu msingi huu wa darasa la kwanza na la pili na la tatu huupati unapoyaona matokeo leo, utaupata sasa wanapokwenda kumaliza la saba, utawapata hayo hayo matokeo kutokana na msingi mzuri wanapokwenda sekondari, wanapokwenda kidato cha tano na sita, lakini matokeo haya haya yanayowekezwa leo unayapata wanapokwenda chuo kikuu. Kwa hiyo msingi huu si uwekezaji wa bure bure, ni uwekezaji wa maana sana, kwa sababu mwanzo mzuri ndio unaofanya mwisho uwe mzuri. Kwa hiyo nirudie tena, wenzetu wametumia milioni 251 laki 827 elfu na senti 40 na wamefanya kazi hii nzuri. Nilikuwa najaribu kupiga hapa hesabu kama wenzetu hawa wadau wameamua kufanya utafiti wa kutumia milioni 251.8 kwa halmashauri 21, wangelifanya kwa halmashauri zote 184 wangelitumia kiasi cha shilingi kama bilioni 46 hivi point, kama 46.8 ndio zingetumika. Sasa tufanye kama ni bilioni 50 kwa mfano, hizo ndio zingetumika kwa nchi nzima. Lakini hebu fikiri kama kwa nchi nzima kungekuwa kuna hamasa kama iliyofanyika katika halmashauri hizi mbili ya Ubungo sasa, Kinondoni, lakini Ubungo sasa, si ndio? Na Mbinga na Momba. Hamasa hii ingeenda kwa nchi nzima, impact yake ingekuwa kubwa, ingekuwa kubwa sana. Sasa nikawa najaribu kuiangalia kwamba sisi kwenye serikali baada ya kushauriana na wakina Mkoba CWT na wakainsisti kwa muda mrefu, serikali tukaamua kukubali maoni yao ya kuamua kutoa motisha kwa walimu wakuu, wakuu wa shule na waratibu wa elimu kata kiasi cha kama bilioni 5.19 kwa kila mwezi kwa nchi nzima. Ukipiga mara miezi 10 ile ambayo tunakuwa shule zimefunguliwa, ukiondoa zile miezi miwili ya likizo, ukipiga mara 10 ni bilioni ngapi? 50. Kwa hiyo ni thinking tu kwamba tunaamua kutumia kwa ajili ya nini? Sisi tumeamua kuwapa walimu wakuu, wakuu wa shule na waratibu wa elimu wa kata kiasi hicho hicho ambacho wenzetu kwa research mlioifanya mngeliweza kukitumia kwa nchi nzima. Sasa je, utaratibu ule tunaofanya unatija sana kuliko huu ambao unagusa karibu kila mahala? Hapa panahitaji mjadala. Panahitaji mjadala kwa sababu sera hii na utaratibu huu tulishauriana na tulishawishiwa na wenzetu wa CWT. Bila shaka tukiwa engage tunaweza tukashauriana tena. Kwa hiyo kama ni swala la limitation of resources, huioni kwamba ni tatizo sana, kwa sababu tayari ziko ambazo zinatumia kwa ajili ya msingi huo huo wa motivation. Na kwa wale waliosoma human resource management, motivation ina nguvu kuliko hata haki ya mshahara. Yaani mtu hataki kuambia leo mshahara wako mwalimu ni shilingi milioni 10, utasema hazitoshi, lakini akikwambia zawadi yako ni shilingi 100,000 ina heshima sana, na hasa zawadi inayotokana na wewe kufanya jambo fulani. Mazingira mazuri mahala pa kazi, utaratibu mzuri na kuheshimika mahala pa kazi ni vitu ambavyo ni kama valueless hivi, lakini vina thamani na vinaweza vikapelekea mtumishi kufanya kazi yake kwa bidii na maarifa, kuhakikisha kwamba anatoa matokeo yaliyotarajiwa. Kwa hiyo hili waliolifanya wenzetu katika sayansi ya utawala wa rasilimali watu si jambo geni. Na tunapozungumza motivation, usije ukaikweti na mshahara. Hiki ni vitu tofauti kabisa. Kwa hiyo sisi tunaona jambo hili ni zuri, Kwa kweli iko haja ya kulijadili tena. Na mimi niseme leo hapa sikuja na majawabu, na serikali kazi yake ni urasimu, ila ninasema mjadala mlioufungua ni mtamu, ni mzuri, kwa sababu mmetuletea ushahidi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza Twaweza kwa utafiti huu ambao umegharimu kiasi kikubwa cha fedha, and it is in fact a serious research of its own kind. Na ndio maana mimi mwanzo nilikuwa sasa hivi jamaa watawezaje? Yaani wanakwendaje? Ninajua kutakuwa kuna accompanying costs za hili jambo ambazo hazikuwekwa humu, lakini pia unapolireflect kulitekeleza kwenye public sector, hiyo supervision yenyewe tu cost yake usifikiri ni hii mlioitumia nyie, lakini pia accuracy, preciseness ya kila hatua haiwezi ikawa kama hii mlioifanya. Kwa hiyo jambo linalohitaji mjadala, lakini linahitaji kuwekewa utaratibu mzuri, lakini mimi nasema linawezekana na ni jambo zuri. Ndugu washiriki, sote tunafahamu kwamba serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli umejikita katika kutimiza azma ya dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025 ya kutaka kuiona Tanzania ikiwa nchi yenye uchumi wa kati ambayo wananchi wake wameelimika vya kutosha. Tangu mwezi Julai mwaka 2016 serikali imekuwa ikitoa kiasi cha shilingi bilioni 5 kama nilivyosema kwa kila mwezi kama posho ya madaraka kwa viongozi hawa nilio wasema. Lakini pia serikali imeanza kutekeleza utaratibu wa elimu bila malipo. Lakini si elimu bila malipo kama inavyosemwa semwa sana. Mimi sipendi sana, ingawa ndio msamiati ambao umewekwa. Lakini ni elimu inayogharimiwa na serikali badala ya gharama zile kufanywa na wazazi au walezi wa watoto. Kwa mfano, kwa shule za msingi darasa la kwanza hadi la saba tumefuta michango yote. Kwa hiyo mzazi hatakiwi kutoa kitu chochote anapompeleka mtoto wake pale shuleni. Na badala yake serikali inatoa kiasi cha shilingi 10,000 kwa kila kichwa cha mwanafunzi kwa ajili ya uendeshaji wa shule kwa mwaka mzima. Ukizijumlisha hizi kwa mwaka mzima kwa wanafunzi wote ambao wakifika kwa mfano shule na wanafunzi 500, 300, wengine 1000, wengine 2000, kiasi kile cha fedha, utafiti unaonesha kwamba kwa shule zenye wanafunzi kuanzia 500 kwenda juu kiwango kile cha fedha zinatosha, lakini kwa wale wenye wanafunzi wachache kiwango kile kuanzia 250 kushuka chini kinaleta changamoto katika kugawanya kwenye maeneo ya kugharimia. Hata hivyo, tunaendelea kuangalia mchakato wake wa namna ya kufanya kuboresha ili na hawa nao waweze kumiti zile basic costs ili waweze kuendesha shule. Lakini pia serikali inatoa fedha ya chakula kwa shule za msingi, shule maalum za msingi kwa gharama ya kila mtoto shilingi kama 2000 kwa siku. Ukipiga hesabu kwa mfano kwa bajeti hii tuliyoipitisha juzi, kiasi kilichotengwa kwa ajili ya kuendesha shule za msingi nchini kwa gharama ya uendeshaji na kwa shule hizi maalum fedha ya chakula na uendeshaji pia ni kiasi karibu bilioni 100 milioni 596 laki 4 na 1,000. Ukienda kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne, serikali badala ya wazazi kulipa ada ambayo huko nyuma kisera ilikuwa ni shilingi 40,000, serikali ikawa inalipa 20,000 na mzazi analipa 20,000. Kwa sasa serikali imefuta, mzazi hatakiwi kutoa kile kiwango. Kwa hiyo serikali inalipa kwenye shule husika ada ile na inapelewa kwenye shule husika kwa idadi ya wanafunzi waliopaswa kulipiwa ada kiasi cha shilingi 20,000 kwa kila mwanafunzi. Lakini pia serikali inatoa fedha ya chakula kwa shule za bweni kiasi cha karibu shilingi 2,000 kwa kila mwanafunzi. Lakini pia serikali inatoa kiasi cha shilingi 25,000 kwa kila mwanafunzi wa sekondari hapa nchini kwa ajili ya uendeshaji wa shule, ambapo 12,500 ndio zinazotumika kwa ajili ya kununua.